Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Kwa hiyo unaweza kuona tunapokuwa tunatoa sadaka au tunapeleka kuku, tunapeleka pesa, tunapeleka chochote kile kwa waganga, tulipeleka huenda huko nyuma tayari tulikuwa na ushirika na madhabahu ya huyo mganga. Tulifanyika kuwa washirika na madhabahu za mashetani na miungu. Tulikuwa washirika. Sasa inaweza kawa sio sisi, lakini baba au mama au babu au bibi, yeye alikwenda huko akafanywa kuwa mshirika na madhabahu hizo za miungu na madhabahu hizo za mashetani. Tayari sisi tulio uzao wake tunakuwa tumeunganishwa kwa 100% na hizo madhabahu. Kama jinsi ambavyo leo wewe mzazi uliyoko katika madhabahu ya Mungu, kwa wewe kuja katika madhabahu ya Mungu, watoto wako pia wanaunganishwa na madhabahu ya Bwana. Amen. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo na upande wa pili ni hivyo hivyo. Sasa maana yake ni nini? Wako watu wengi leo ambao wanateseka, wanapitia katika zinazoitwa hizo changamoto, ni matatizo, ni mateso, lakini ni kwa sababu ya madhabahu hizi ambazo tuliziendea, waliziendea wazee wetu, wakapeleka sadaka, wakashikamanishwa na hizo madhabahu. Na hizi ni madhabahu za mateso, sababu ni madhabahu za mashetani. Mapepo yana uwezo wa kuingia na kutoka kwetu kama yapendavyo, kwa sababu tuna ushirika na hizo madhabahu. Tumefanyika washirika kwa sababu ya matoleo mbalimbali tuliyotoa huko, kafara ambazo zimetolewa. Tumepokea vitu vilivyotoka katika madhabahu za mashetani. Mimi sikwenda huko, si nimeletewa tu hii dawa nikiwa nyumbani, nimeletewa tu nikiwa nyumbani. Umeletewa kutoka ukiwa nyumbani, imetoka katika madhabahu gani? Tunaona kwa mfano leo tunaweza tukawaombea watu ambao hawako hapa kanisani, lakini tukaombea nguo au kitambaa cha mgonjwa ambaye hayuko hapa, lakini akipelekewa nguo ile, akipelekewa kitambaa kile, anaweza kupokea uponyaji kule aliko, si ndio? Katika ulimwengu wa roho tunamuunganisha yule mgonjwa kupitia nguo ambayo anapelekewa na madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo tunapomuunganisha kwa namna hiyo, chochote kile ambacho kilikuwa juu ya yule mtu, mateso yoyote yale, tunaliitia jina la Yesu, na ile nguo imetoka katika madhabahu ya Bwana yenye nguvu za Mungu, yule mtu kule aliko anafunguka katika jina la Yesu. Sasa kwa namna hiyo hiyo tunapokea vitu, tunaletewa, tunalishwa hivyo vitu, matokeo yake yanakuwa ni hayo hayo. Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa hapo katika maandiko hayo. Kwa hiyo kwa mila na desturi kule tulikotokea zilikuwako madhabahu, na kuna namna nyingi ya madhabahu. Hakuna madhabahu kwanza ambayo haina kuhani. Kila madhabahu lazima kuwe na kuhani. Kuhani Ni mtumishi au ni watumishi wanayoitumikia hiyo madhabahu. Kama tunaweza kuona kuna wachungaji, watumishi wa Bwana upande wa madhabahu ya Bwana. Vivyo hivyo upande wa pili wako makuhani, wako watumishi kwenye madhabahu za mashetani. Hao ndio wale ambao wanasimamia taratibu zile za ibada zinazofanyika na taratibu zake. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona kwamba wako watoto wa mchungaji, iko familia ya mchungaji, mtumishi wa Mungu, vivyo hivyo ziko familia za makuhani wa mashetani. Wako watoto waliotoka huko, wako wajukuu waliotoka huko, wajukuu wa kuhani wa shetani. Na watu hao wako. Wewe unaweza kawa sio mganga, lakini umetoka katika familia ya kiganga, mtu ambaye ni mtumishi na madhabahu kabisa. Yeye ndiye aidha ni baba au mama au babu au bibi, ni kuhani anayetumika katika madhabahu fulani. Ujue wewe nawe pia vifungo vile vile vya hao waliotangulia wazee, vifungo hivyo vitafika kwako. Walikuwa ni makuhani katika madhabahu hizo, familia za kichifu, babu, baba, sijui nani, ndugu wa karibu alikuwa ni chifu. Ile ni madhabahu. Wale watu kulikuwa na vitu ambavyo wanaagizwa kuvifanya ili wakae katika zile nguvu za kichifu ambazo zilikuwa ni nguvu za giza kabisa. Na umetoka katika madhabahu hiyo, lazima kutakuwa na shida. Kutakuwa na shida. Hizi ni madhabahu. Walitumika, waliziendea, ni madhabahu. Lakini sio hilo tu, ziko sehemu zingine za kuishi ni madhabahu. Nyumba, madhabahu. Ile nyumba sio nyumba ya kawaida. Wengine kabla ya kujenga hiyo nyumba walichinja kondoo, walifanya matambiko kwenye eneo lile pale, fanya matambiko alafu wakajenga nyumba. Na sisi tumezaliwa humo, tumejikuta tumezaliwa kwenye madhabahu. Na wengine wanafanya hivyo hata baada ya kujenga nyumba zao, wanakuja wanafanya mambo hayo, tayari madhabahu imejengwa hapo na sisi tunaishi humo ndani, hatuwezi kuwa salama. Ni watoto ambao tumetoka kwenye madhabahu hizo za kichawi, za kishetani. Lakini sio hilo tu, hata unaponunua ardhi mahali unatakiwa uchukue tahadhari sana. Unaweza ukauziwa mahali kama kiwanja au shamba, kumbe hapo mahali palikuwa na madhabahu za mashetani. Watu walikuwa wanatolea kafara hapo, walikuwa wanacheza ngoma zao hapo, kuna nyumba zilikuwepo toka zamani hapo, kulikuwa na mambo yalikuwa yanafanyika hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi tunachofanya kwa kuchukua tahadhari, mahali popote pale ambapo tunapakanyaga lazima tufanye maombi ili mahali pale pawe pa kwetu. Hata kama kulikuwa na madhabahu zozote zilikuwa zimejengwa hapo, hata kama kulikuwa na vitu vimewekwa hapo, sasa kwa jina la Yesu mahala hapo tunapatakasa na kuzivunja madhabahu zozote ambazo zilikuwepo na kubomoa kila kitu ambacho kilikuwepo kabla, panafanyika kuwa pa kwetu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mahala popote mtakapopakanyaga patakuwa petu kwa jina la Yesu. Wakati mmoja nilikuwa namhudumia mtu mmoja, kawa anafanya maombi hivyo, pepo akasema unatutoa, huyu si ametufuata mwenyewe? Nikashangaa, amewafuata mwenyewe wapi? Huyu ametufuata mwenyewe kwa sababu kile chumba anachokaa ni chumba cha kupangisha tu. Hebu fikiria mahali pa kupangisha tu, Kile chumba pale anapokaa kwenye kile chumba, sisi tuko mle, huyu amekuja mwenyewe ametukuta pale. Sasa nikaja kufuatilia baadaye, kumbe kile chumba mpangaji aliyeondoka alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mahala popote pale mganga wa kienyeji anapokaa lazima ajenge madhabahu kwa ajili ya mapepo yake aliyonayo, kwa ajili ya uganga ambao anaofanya mle ndani, watu wanamjia pale wateja na nini. Kwa hiyo lazima ajenge madhabahu na lazima akaribishe uwepo wa Mungu wake pale, aweke na ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi wakiondoka vile vitu wanaviacha, vingine walichimbia huko chini. Wewe unakuja unahamia, unaingia tu ndani, hujui kwamba uko juu ya nini? Uko juu ya nini? Uko juu ya madhabahu. Unaanza kuhangaika, mbona hiki hakiendi? Tukilala usiku, yani tunaamka asubuhi tumechoka, yani humu ndani kuna ndoto ndoto za ajabu, yani kuna marueluwe. Kumbe uko kwenye madhabahu. Wangapi tumeshawahi kuona hizo hali? Tumefika mahali afu usiku nyumba mambo ya ajabu ajabu, tunasikia makorokoro, mara bati zinafanya nini. Wangapi tumeshawahi kuona hiyo hali? Waweza kuona, wako mashahidi hapa. Sasa wakati mwingine ni kwa sababu hapo ulipo kuna madhabahu. Wako watu ambao wanajenga nyumba kwa njia za nguvu za giza, kwa njia za nguvu za giza wanafanya kafara, ndio wanajenga. Yeye akiamini kwamba mahali hapa nafanya mazindiko, maana watu wengi wakitaka kujenga wanazuiliwa kwa njia za kichawi na watu wenye wivu na nini. Kwa hiyo anafanya mazindiko, kumbe anajenga madhabahu. Hata atakapoendelea kuishi ndani ya hiyo nyumba, wale watakaoendelea kuishi humo ni shida. Na kuna watu wameshawahi kuzikimbia nyumba zao wenyewe walizojenga kwa pesa zao, wamezikimbia. Mimi nimeshakutana nao. Mtu amekimbia nyumba yake mwenyewe amejenga, lakini cha kushangaza, hata baada ya kukimbia kule alikokimbilia, yale mambo yakaendelea kumfuata, yakamfuata, yakamfuata. Si umeshajenga madhabahu? Ukishamjengea shetani madhabahu, kokote unakokwenda atakufuata tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya mambo pasipo kujua. Mazindiko. Mtu unachanja chale katika mwili wako, hizo ni madhabahu unazikaribisha ndani ya maisha yako. Wewe mwenyewe unaweza kujenga madhabahu. Unajua hata Biblia inasema hivi, hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu. Hebu angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hekalu la Mungu lazima kuwe na madhabahu. Hakuna hekalu la Mungu ambalo halina madhabahu. Kwa hiyo inaweza vile vile ikabadilika upande wa pili, ukafanyika kuwa hekalu la mashetani, na roho za mashetani zinakaa ndani yako. Madhabahu hiyo tayari. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambazo ningeweza kuelezea hapa kwenye familia. Kwa mfano, utaweza kuona kila jamii ilikuwa na namna yake, na ukienda kila pahali ukiulizia watakuonyesha mahali ambapo palikuwa panatumika kwa matambiko. Wengine wanafanyia mtoni, wale ambao wanakaa karibu mtoni, au wengine wanaenda wanafanyia baharini, kwenye maji, kwenye ziwa. Ziwa lolote ukienda utakwambia kwa eneo lile kule watu wanaenda kule wanafanyia nani kule, eneo lile kule ndio watu wanafanyia kule matambiko. Hata baharini hapa ukienda kule bichi, kuna sehemu ambazo zinafahamika kwamba watu wenye mambo yao huwa wanaenda, kuna upande fulani hivi kule ndio watu wanaenda huko, wanaokwenda kufanya fanya mambo ya uganga na nini. Kaenda kule bichi utaonyeshwa.
Kwa hiyo watu wanapenda kufanyia sehemu kama hizo, na wanakuwa au zinakuwa ni sehemu ambazo zinatumika kama madhabahu. Kwenye mabwawa ya maji, yale mabwawa makubwa makubwa, kwenye chemichemi. Sehemu zingine kuna chemichemi. Kuna sehemu fulani ina chemichemi ya moto, maji yake yanayotoka pale ni ya moto kabisa. Sasa watu wa pale wanaamini kwamba yale maji ya moto, kuna namna fulani yale maji yanachemshwa huko chini na miungu. Kwa hiyo wanaenda hapo, wanafanya matambiko yao hapo kwenye misitu, kwenye miti mikubwa ile ya zamani. Kama jinsi ambavyo hapa mjini kwa mfano iko mibuyu. Ukikuta mibuyu hapa mjini, ile mibuyu mikubwa ile, utakuta vitu vya ajabu sana kwa ile mibuyu. Tumeshawahi kuona madhabahu ile. Ili ni madhabahu za mashetani. Na wakati mwingine unakuta hata wale ambao wanapewa kujenga sehemu kama hizo, unaweza kukuta wakati mwingine hiyo miti wanaikwepa. Wanaikwepa. Kuna mbuyu mmoja huko kule kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi kule, kubwa sana kule. Ule mbuyu umeachwa, umewekwa katikati ya barabara, barabara inapita kushoto na kulia. Unaweza kufikiri kwamba labda waliacha tu ili iwe pambo hapa mjini. Hawa contractors wanaelewa sana vitu tunavyoeleza, na maeneo kama hayo wanajua kwamba hizi sehemu zina madhabahu, wanakwepa namna fulani hivi, wanaacha. Vinginevyo inabidi na wao wafanye kazi ya ziada sana kuzivunja hizo madhabahu, kuna madhara yake. Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo ambayo watu wanafanya kuwa ni madhabahu, kwenye mapango, kwenye mapango. Ukienda kama kule kwenye mapango yale ya Amboni kule Tanga, ukiwauliza watu kwenye mapango yale kule, wanakuambia kuna vitu vya ajabu sana vinaonekana huko. Lakini watu wanafanya madhabahu huko, kuna madhabahu ziko huko kwenye mapango huko. Njia panda, mara ngapi tunakuta njia panda vitu vya ajabu vinafanyika. Wakati mmoja hiyo njia panda hapo mbele yetu kulikuwa na mizigo imeshushwa pale. Haijulikani hata hii mizigo ni nini. Zamani kabla kanisa halijafikia hapa, tunaanza huduma wakati huo. Kwa hiyo ikawa ni habari hapa, watu walikuwa sio wengi sana wakati huo. Jamani, mmeona kule, mmeona. Kaenda kuangalia pale, kwa kuta kuna mafurushi fulani hivi. Njia panda hiyo hapo. Makubwa makubwa. Sema wao wanataka kujenga madhabahu hapa. Kuna madhabahu ya Mungu hapa, alafu wao wanajenga madhabahu hapo njia panda. Akasema lete mafuta ya taa. Kulikuwa na duka pale pembeni, lete mafuta ya taa. Watu wakawa wako hapo wanashangaa, hey, mchungaji anataka kufanya nini pale? Haogopi. Sasa mimi nimetoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nitaogopaje madhabahu za mashetani? Hiyo ndio ajabu. Kwa tukaleta mafuta ya taa pale, tukapiga kiberiti, mafurushi yale yote, nikakaa pale mpaka nikahakikisha yote yamekuwa majivu kabisa, yameteketea. Maana tumeamriwa kwamba tuzivunje madhabahu za miungu na kuziteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Amen. Makaburini, madhabahu zingine ziko makaburini. Hey, twende tu makaburini kule makaburini tukafagie. Umeshaziendea madhabahu huko, kuwaendea waganga, wachawi, wanajimu, ni kuziendea hizo madhabahu. Sasa madhabahu hizi ni madhabahu za mateso, zenyewe hazina baraka, zimebeba laana, zimebeba mateso mbalimbali, magonjwa, mikosi, laana mbalimbali, kuharibikiwa, kutokufanikiwa. Wakati mwingine unaangalia mambo katika familia, katika ukoo, matatizo yanayofanana fanana tu, hakuna kuolewa, Hakuna si kupata watoto na nini. Inaweza kuwa ni madhabahu fulani ambayo ipo kwenye familia ilijengwa yenyewe, ndiyo ambayo inasimama kuzuia mema msiyaone. Umaskini na ufukara wa kupitiliza. Mtu hajui hata kwamba itakuwa, yani mtu anahangaika, anajaribu kufanya biashara, anajaribu kufanya kila kitu, anakosa mpaka pesa ya kula. Shilingi 1000, shilingi 2000 kuishika namna hii, yani sio kawaida. Mtu ambaye anajibidiisha, mambo haya sio kawaida, usiyachukulie kawaida. Ziko madhabahu za kuvunja, ziko madhabahu za kubomoa, na leo tunakwenda kuzivunja, tunakwenda kuziharibu, tunazisaga saga, tunawasha moto, tunaziteketeza kwa moto, tutazichoma kwa moto leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unafuatilia fuatilia, tuna maguvu ya giza, mapepo katika familia. Kuna pepo ukifuatilia hivi, oh, unajua pepo hawa, hata mama alikuwa na mapepo, hata baba, sio bibi, shangazi, sio nani, watu wengi kwenye familia wana mapepo. Hiyo ni madhabahu leo tunaivunja. Hiyo ni madhabahu leo tunaibomoa. Leo tunaibomoa madhabahu hii. Hakuna kufanikiwa. Na ukiangalia sio wewe peke yako, yani karibu familia yote mmefanana tu, hakuna mtu wa kumsaidia mwenzie, hakuna kumsaidia mwingine. Kwa nini jambo hilo likae kwenye line ya familia? Kuna madhabahu ya familia. Leo tunaibomoa madhabahu ya familia. Leo tunaibomoa madhabahu ya familia. Unaangalia hivi, yani wote ni wagonjwa tu, afu ugonjwa wenyewe ni ule ule. Wote tuna kisukari. Yani babu alifariki kwa kisukari, sio nani alifariki kwa kisukari, na sisi tumeambiwa kuna kisukari. Oh, hiyo madhabahu leo tunaibomoa. Leo tunaibomoa hiyo madhabahu. Leo tunaivunja hiyo madhabahu. Leo tunaingoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Ziko madhabahu. Sasa madhabahu zinabomolewa. Amen. Kwa hiyo nikwambie, wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wanatumikishwa na Wamidiani. Kukawa na hali ngumu sana ya kuteswa wana wa Israeli na Wamidiani. Wakamlilia Mungu sana, Mungu awatoe katika mateso yale ambayo walikuwa nayo kwa Wamidiani. Lakini kumbe Mungu alikuwa anajua kwamba hawa mateso hayo yamekuja kwao kwa sababu ya madhabahu walizomjengea Baali. Yuko kiongozi wao ambaye alikuwa amekengeuka, na katika kukengeuka akawa amejenga madhabahu ya Baali. Na huyo alikuwa ni babake Gideoni. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya Mungu kufanya muujiza wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika mateso ya Midiani. Ilipaswa kwanza mpaka ile madhabahu aliyojenga baba yake Gideoni ivunjwe. Maana kulikuwa na miungu pale ambayo imesimama, na ile miungu kwa sababu ilijengewa madhabahu na hakukuwa na madhabahu ya Bwana, ikaonekana kwamba hii miungu au huyu mungu Baali ndiye ambaye wanamkubali na ndiye ambaye kulikuwa na madhabahu yake pale, na kwa sababu hiyo mateso ya nguvu za giza kupitia kwa Midiani yalikuja juu yao. Kwa hiyo Mungu akafanyaje? Akamtuma malaika. Malaika akaenda kwa Gideon. Alipokwenda kwa Gideon, akampa habari Gideon kwamba Gideon, sikiliza, wewe ndiye utakayewaokoa wana wa Israeli. Akasema kwa namna gani? Kwanza jamaa yangu mimi ndio maskini kabisa, alafu mimi ndiye niliye mdogo. Akaambia sio hivyo, Bwana atakuwa pamoja na wewe, lakini unachotakiwa kufanya, bomoa madhabahu ya Baali aliyoijenga baba yako, alafu uipige moto, alafu utajenga madhabahu ya Bwana, Na utatoa sadaka ya kuteketezwa katika ng'ombe wale wale wa baba yako utatoa. Alafu baada ya hapo utaona jinsi ambavyo mtawapiga Wamidiani na kuwashinda. Gideoni akafanya vile vile alivyoshauriwa. Akaogopa kuibomoa ile madhabahu ya Baali, maana alikuwa ni mungu anayeabudiwa. Akaona kufanya hivi mchana itamletea shida. Kwa hiyo usiku akachukua vijana wenzake wachache usiku, wakaenda wakaivunja ile madhabahu alafu ya Baali, alafu wakaipiga kibiriti na moto. Watu walipoamka asubuhi, ile madhabahu imeteketezwa kwa moto. Wakatafuta nani nani nani, habari sisi zilivuja, wakasema Gideoni huyo. Wakataka kumtoa Gideoni wamuue. Babake akasema hivi, mtamtetea Baali? Si Mungu huyo. Mwacheni Mungu mwenyewe Baali amshughulikie Gideoni. Tangu lini Mungu anatetewa? Mwacheni mwenyewe Baali. Na Baali kwa sababu hakuwa Mungu, na Gideoni alisimama kwa ajili ya Bwana, akatumiwa na Bwana kuibomoa madhabahu ya Baali, akamjengea Bwana madhabahu nyingine. Pale pale Mungu akashuka katikati ya Wanaisraeli. Vita vilivyokuja, wakapigwa Midiani, wakapigwa Midiani, wakapigwa Midiani. Israeli ikashinda katika jina la Yesu. Leo utasimama kama Gideoni. Leo utasimama kama Gideoni. Leo utasimama kama Gideoni kwa ajili ya jamaa zako, kwa ajili ya familia yako na ndugu zako na wazazi wako. Utasimama kama Gideoni leo. Tutaichoma madhabahu ya Baali, tutaziangusha madhabahu za Baali, tutazibomoa madhabahu za Baali, tutazipiga kwa moto. Alafu tutasimama na kufanya vita na Wamidiani, na Midiani wale wale ambao walikuwa na nguvu. Leo tunawapiga Wamidiani. Leo tunawapiga Midiani. Haijalishi kwamba si ulikuwa unaumwa, haijalishi ulikuwa na ugonjwa, haijalishi mlikuwa mnatumikishwa kama familia katika tatizo fulani au ugonjwa fulani. Leo simama kama Gideoni. Leo simama kama Gideoni. Come on. Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, utaona jinsi ambavyo Bwana akamtumia Gideoni. Gideoni akawa tayari kuzivunja madhabahu za Baali alizozijenga baba yake, hakuangalia. Waamuzi sura 6, tutaangalia mstari wa 6, alafu tutasoma mstari wa 11 mpaka 16. Alafu tutahamia mstari wa 24 mpaka 28. Waamuzi sura 6 mstari wa 6. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11 mpaka 16. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, sio Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliyo mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mstari 24 mpaka 28 sasa. 24 mpaka 28. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Tumeona hapo hiyo madhabahu ya Baali anayo nani? Baba yake, kama jinsi ambavyo na sisi baba zetu. Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyokata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa sana, aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyetenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Hivyo ndivyo alivyokuwa amefanya Gideoni. Na kwa kufanya hivyo sasa, ikawa ule utumwa, ile hali ya kuonewa, mateso waliokuwa nayo wana wa Israeli. Maana baadaye vilikuja vita, lakini vilivyokuja vita hivi safari hii, Gideoni akiwa anawaongoza wana wa Israeli, vijana wachache sana, walikuwa 100 tu, mwanzo walikuwa wengi sana. Mungu akasema hapana, mmekuwa wengi mno. Akawapunguza punguza mpaka baadaye akasema wale ambao wataweza kunywa maji kwa kuramba, hao peke yake ndio ambao watakwenda kupigana. Maana walijitokeza watu wengi sana. Akasema mkienda kwa wingi hivi mtasema mmeshinda kwa sababu ya wingi wenu. Nataka watu 100 tu waende katika hiyo vita. Kwa hiyo lilipokuja jaribio hilo la kunywa maji kwa kuramba kama mbwa, wengi wakashindwa, ndimi zao zikawa fupi. Wakapatikana wachache sana walioweza, watu kama 100 tu. Bwana akamwambia sasa, hao walioweza hao wachache hao ndio utaenda nao vitani. Kwa hiyo wakawa wamekwenda namna hiyo wachache, lakini kwa uchache wao safari hii wakawapiga Wamidiani, wakawapiga, wakawafukuza kabisa, wakawatoa nje, na ikawa ni ushindi mkubwa uliokuwa umepatikana baada ya kuonewa na kuteswa kwa miaka mingi. Leo ushindi unakuja upande wako. Leo ushindi unakuja upande wako. Wamidiani waliokutesa, Wamidiani ambao wamekushughulisha, Wamidiani ambao wamekuonea kwa miaka mingi, hali iwai yoyote ile ambayo imekutumikisha na kukutesa kwa miaka mingi, haijalishi iwe ni ugonjwa, iwe ni mikosi, iwe ni laana, iwe ni balaa, yawe ni mabaya ya aina iwayo yoyote ile, leo tunasimama kama Gideoni, tunasimama kama Gideoni, tunasimama kama Gideoni, tunawapiga Midiani, tunawapiga Midiani na kuharibu kazi zao zote katika jina la Yesu. Amen. Kinachotakiwa ni kuwa tayari kuzivunja madhabahu za wazee. Achana na mila potofu. Achana na mambo ya kutumia mambo ya uganga. Mambo ya uganga hayawezi kusaidia. Kila siku tunaona watu hapa wakikiri kwamba wamefanya sana uganga kuwasaidia, lakini walipokuja katika madhabahu ya Bwana wamemwona Mungu kwa namna isiyokuwa kawaida. Unapoona unatumikishwa kwa namna isiyo kawaida, unatumikishwa katika ulevi kwa namna kulemea, ujue hizi ni madhabahu za kuvunja. Unajua, katika vitu ambavyo vinatolewa kuwa sadaka, wewe fuatilia tu. Ziko jamii ambazo wanatoa pombe kuwa sadaka, wanapika pombe. Ninyi wengi mzaliwa mjini hamjui. Pombe kabisa inakorogwa hivi, ikishakuwa tayari inapelekwa kwenye matambiko. Matambiko ya pombe, nyinyi hamjui. Unafikiri maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyo Mungu anakunywa ile pombe, ni mlevi. Kwa hiyo jamii hiyo, familia hiyo itazaa walevi wa kupindukia, maana Mungu wao ni mlevi, anakunywa pombe. Hivyo hivyo.
Leo madhabahu hizo tunazivunja. Leo hizo madhabahu tunazivunja kwa jina la Yesu. Tunazipiga kiberiti na moto, tunaziharibu kabisa, na hiyo miungu tunaisambaratisha. Hakuna tena roho ya ulevi, hakuna tena roho ya ukahaba, hakuna tena roho ya umaskini, hakuna tena roho ya mateso ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kuumwa tu kuanzia ya Januari, miezi yote ni magonjwa. Ukitoka huu unakuja hii, ukitoka huyu, ukipona wewe ameanza mtoto, mtoto akipona huyu yani ni hivyo, ni hivyo. Hizo madhabahu leo tunaziharibu, hizo madhabahu leo tunazivunja, leo tunazivunja madhabahu za mateso, madhabahu za mateso. Haijalishi hata kama hao waliotangulia walitoa kafara za watu kwenye madhabahu hizo, walitoa kafara za wanyama, sijui walitoa vitu gani. Leo tunazibomoa kwa jina la Yesu, tunazipiga kiberiti kwa jina la Yesu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu, tunaharibu kazi zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na utaona baada ya hapo yale mambo yaliyokuwa yanakupata hutayaona tena, maana madhabahu zao tuliziharibu hizo katika jina la Yesu. Lakini kama nilivyosema, wakati mwingine madhabahu hizo zinakuwa zimejengwa kabisa katika miili yetu wenyewe. Tulipewa vitu tukameza. Ndio watu tunakuwa na wakati mwingine tunaombea hapa wanatapika, kuna vitu wanatapika, kumbe walimezeshwa au walinyweshwa au wamepandikiziwa ndani miili yao. Nakumbuka wakati fulani hapa miaka iliyopita, kuna dada mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mimi nenda kwa mganga, na miaka hiyo ya zamani nimewekewa sindano. Alikuwa amewekewa sindano kwenye mkono wake, sindano kabisa. Na ukiangalia kwa hii hapa, unaiona hii? Kweli sindano iko hapo, imechomekwa kwa ndani. Zoezi la kutoa ile sindano ilikuwa na hamahama. Ndio unajua kwamba kumbe hii sio sindano, ni zaidi ya sindano. Sindano gani inaweza ikahama? Naambia tunachana, tunaitoa hapa. Chana kabisa hivi kwenye sindano hivi, chana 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 hivi, ukijaribu hivi, haiko, ishaondoka. Nikamwambia tuendelee kuomba, hii sindano itatoka. Yule dada baadaye imani yake ikatindika, akaondoka kanisani. Alafu kwa sababu ilikuwa ni madude yale yanakukimbiza, sio rahisi kukaa mahali kama hivi tunafanya operation kama hii. Kuna roho nyingine itakuwa inakwambia unafanya nini hapa kanisani? Si utoke. Unafanya nini? Unafanya nini? Kumbe wanakukimbiza ili madhabahu hiyo tusifanye nini? Tusiivunje. Kwa hiyo usizisikilize hizo roho ambazo zinajua kabisa kwamba zimekuja hapa ni mahali pa hatari, hizo madhabahu zao zinaenda kuvunjwa. Wanaanzisha vurugu ya namna fulani. Mara umepigiwa simu, tunakusubiri huko nyumbani, njoo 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 nyumba. Kumbe wanakukimbiza madhabahu kule, rada zao zimeshaonyesha madhabahu zinavunjwa. Sasa unafanyaje? Mwiteni huyu arudi haraka. Na wengine tunaombea hapa, tayari unapata taarifa za kuitwa nyumbani, njoo njoo njoo. Wewe ukiona wito kama huo baada ya shughuli kama hii usiende, ujue tayari taarifa hizo zimeshafika kule, wameshajua kila kitu, sasa wanataka kuzuia. Usiende ukiitwa. Yuko dada mmoja alikuja wakati fulani, kuja hapa usiku kama saa 8 hivi, ameletwa na gari hapa. Kwa sababu mtu tumeona tukisubiri mpaka asubuhi anaweza akafa. Tumeona tuje tu usiku huu. Imekuwaje? Ana maguvu ya giza na vitu gani na nini. Tayari kulikuwa na madhabahu moja ya nguvu sana katika maisha ya yule dada. Nikamwambia dada, sikiliza, hii ni madhabahu za mashetani zinakutumikisha. Ili madhabahu hii iweze kung'oka, kwanza kabisa lazima umkubali Yesu. Yeye ndio ana uwezo wa kuibomoa hii madhabahu, tukaichoma moto hii madhabahu kwa uwezo na kwa jina lake, na hakuna kitakachotokea. Akasema niko tayari. Nikamwambia lakini sio hilo tu, Hii madhabahu tukiivunja usiku huu wa leo, kesho utapigiwa simu, unatakiwa nyumbani kijijini, usiende. Akasema nimesikia mchungaji. Nikamwambia lakini hebu nieleze mambo ya kwenu yakoje? Akasema sisi kijijini kwetu kila Alhamisi ni siku ya ngoma za kichawi. Kila Alhamisi. Na wengine tuko hapa tunajua hizo taratibu, lakini hatuwezi kusema. Yeye huyo aliniambia kwamba kila Alhamisi, iitwapo Alhamisi, ni siku ya hizo ngoma za kichawi kwenye ukoo, sijui ni familia. Nikamwambia sasa usiende. Kwa hiyo nikamwelekeza yule dada, akasema yuko tayari kuzivunja madhabahu. Yeye mwenyewe kakiri kwa ulimi wake kuvunja madhabahu na kuzikataza madhabahu za miungu hazitaki, na sasa anasimamisha madhabahu ya Kristo Yesu ndio isimame kwenye maisha yake. Madhabahu zingine zote zinaharibiwa. Tukaomba namna ile, baadaye tukaomba kwamba wale wote ambao walikuwa wanasimama katika hizo madhabahu kwa jina la Yesu out. Pepo wako na namna nyingine, wakatoka wakatoka wakatoka. Baadaye yule dada akawa mzima. Nikamwambia rudini nyumbani, umefunguka, lakini huyu Yesu usimwache na madhabahu yake iendelee ndani ya maisha yako, na tumezivunja za madhabahu, watakuita haraka sana, usiende. Sawa sawa. Siku ya pili yake mchana mchana tu akapigiwa simu kutoka kijijini, wanamwambia yani unahitajika haraka sana. Akakumbuka yale maneno, hakwenda. Na hivi ndio ikawa salama yake. Siku ya leo, kama umelisikia neno hili, umelielewa, upo tayari kuivunja hizo madhabahu ambazo zinaleta shida kwenye familia na ukoo. Matatizo mengi tunayoyaona yanaambatana na familia na ukoo, ziko madhabahu. Kwenye madhabahu ndiko kunakofanyika maagano. Kwenye madhabahu ndiko kunakofanyika mikataba. Kwenye madhabahu ndiko kunakofanyika kila kitu. Hizi ni madhabahu za mashetani ambazo aidha ni sisi tuliziendea au ni hao waliotutangulia waliziendea, na sasa zimekuwa ni mateso. Gideoni alipoambiwa kwamba aivunje madhabahu ya baba yake, hakuuliza uliza maswali, maana moja kwa moja alijua kwamba kumbe madhabahu za baba yangu ndizo ambazo zinaleta shida na kuwatumikisha watu wengine wengi na familia yetu. Maana akasema mimi nimetoka kwenye jamaa iliyo maskini sana. Kwa nini usiwe maskini sana wakati kuna madhabahu ya mashetani katika nyumba ya baba yako? Kwa nini utatumikishwa, utateseka, huwezi kufanikiwa. Uko tayari kuzivunja madhabahu za wazee wetu leo? Uko tayari kuzivunja madhabahu za wazee wetu leo? Uko tayari? Uko tayari? Mahali pale ulipo simama juu. Simama. Tunaenda kuanza kazi sasa hivi. Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.